Bidada tajiri sana Yonseri anaamka na kujikuta katika msitu mnene mara baada ya mchezo wa kupanda parashuti kumwendea kombo. Sasa ile kushtuka akahamaki, maana haelewi alipo, na akaanza kupiga kelele sana kwamba akiomba aokolewe. Mara mwanajeshi akatokea, anasema wow, jeshi limeagizwa kuja kunifuata, njoo basi unishushe. Jamaa anambia shuka. Sasa si wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba makamba kamba amenifunga funga, sasa nitashukaje mimi? Jamaa akaikoki ule mguu wake uliokuwa nao. Basi baba, basi baba, nashuka, nashuka, nashuka baba. Sasa sababu kiti kilikuwa kimeshikiliwa shikiliwa na makamba, akaishia kuanguka kwenye mabega ya jamaa baada ya kujifungua. Ile kashuka, anamuuliza wewe ni nani na kazi yako ni ipi? Binti anasema mimi namiliki fashion company, lakini jina siko comfortable sana kukwambia, ila wewe sikia, mnafanya kazi nzuri sana ya kulinda nchi. Wewe niache mimi niondoke, alafu we can call it even. Unajua sitokupeleka popote, sitaenda kumwambia bosi wako kwamba hujanisaidia ulipokuja hapa. Sawa? Jamaa anambia msimama. Mama anasema lakini wewe una shida gani? Nikibadili maamuzi hapa utaumia. Anaambia msikia. Unajua kama kuna kitu unakichanganya hapa. Unajua hii sio South Korea, hii ni North Korea. Samani, umesema North Korea?
North Korea?
Ile ya Kim Jong Un. Ndio, na kwa sheria inabidi nikushikilie uende mpaka kwenye interrogation team ueleze kwamba umekuja kufanya nini katika nchi. Itakuwaje sasa? Karibu sana. Mimi naitwa Winani, ndiye ambaye nitakuwa nakusogezea recap hii kila siku saa 3 kamili za usiku. Usisahau kusubscribe kama bado wewe mwanafamilia, ku like, ku comment, ku share ni ruksa pia. So sinema inaanzia mjini South Korea. Boss lady katika nchi ya South Korea hapa Yoon Seri yupo katika utata mzito wa kutatua kesi ambayo inadaiwa kwamba yeye amekuwa akitoka kimahusiano na mwigizaji mmoja mkubwa sana Cha Sang-woo katika nchi hiyo ya Korea. Na sasa wako wana solve kesi kwamba ni skendo fulani ambayo itakuja ku blow up katika magazeti pamoja na media kesho kama hizi picha zikaonekana, kwa sababu inaonekana kama vile kuna namna fulani kwa kimiti ki secret hivi, afu kuna mtu akawa amechukua zile picha na anataka kesho azipublish. Sasa yule mtu wake ambaye ni kama manager hivi au kama secretary wake akanajaribu kufanya kesi iwe rahisi, kwamba bana, mimi nikamwambia kwamba simuona hata jinsi walivyoshikana, sio kwamba wameshikana kiivo, ni vile wamemshika mkono na nini. Kwa mimi nikasema kwamba ni marafiki na tukafanya hitimisho kwamba hawa ni marafiki tu ambao wanapenda kufanyiana mautani utani. Bosi anamuuliza, kwa hiyo wewe kwa jinsi unavyoona hapo au ndio jinsi marafiki wanavyofanya hivyo? Anasema mimi naona kama ni urafiki tu. Bosi alisha kucheka sana. Anasema lakini mimi na wasiwasi na hiyo blur effect kwenye sura yangu. Secretary anasema unatakaje boss? Unataka wa blur zaidi sura yako? Anasema hapana, hiyo sio shida. Nataka hiyo blur katika sikio langu ipungue. Sio mimi namiliki kampuni ya fashion na hizo ni hereni zetu mpya ambazo tumeziweka katika soko. Sasa mbona wameziblur? Kama habari ya kutoka kesho za maisha kwamba hizo hereni hazitaonekana vizuri. Nataka hiyo blur ipunguze ili hizo hereni zionekane. Alafu kwanza mbona una picha ambayo iko nusu? Kwa nini usichukue picha full ikaonekana na pochi ambayo nilikuwa nimebeba, ikaonekana na viatu ambavyo nilikuwa nimevaa, itasaidia sana katika matangazo yetu. Kwa hiyo naomba ukawaambie watafute picha nyingine nzuri zaidi. Ni kama vile bosi hana mpango kabisa na hizi skendo za hapa. Lakini hata wakati anatoka katika ofisi yake wakawa kama bodyguard wengi sana ambao wanaongozana naye. Anamuuliza secretary, mbona niko na mabodyguard wengi as if nimekuwa kama Yesu Kristo fulani hivi? Anasema nilikuwa naogopa kwamba wale mashabiki wenye hasira kali wanaweza kaja kukuvamia kwa sababu ya hizi skendo. Anasema hey, wenye hasira kali? Kwani wewe ndio inabidi wewe na hasira au mimi ndio nina hasira? Kwani skendo ni ya kwao au ni ya kwangu? Lakini wakati anaendelea kutembea, mara simu ikaingia, alafu namba ilikuwa hajasave. Ili anapokea tu hivi, anamuuliza kwani wewe ni nani? Yule jamaa anasema kwa hiyo yani kwa hiyo hata namba yangu hujasave. Mimi ni kaka mkubwa hapa nakupigia simu. Kwanza last time ilikuwa nini? Last time ilikuwa nani? Soccer player eh. Alafu mke wake pale ndo anachombeza chombeza zaidi. Alafu sasa hivi ni nani? Ni singer sijui nani? Mke wake anambia hamna, ni actor. Sijui actor. Yaani wewe huko nje huko tu unatuembarrass sisi kama familia. Mwana mama anamuuliza kwa hiyo ndio sababu ambayo umenipigia? Anaambia hapana. Najua kwamba wewe una mpango na sisi lakini baba leo anatoka. Maana sio kumbuka kwamba amefungwa. Kwa hiyo I don't care kama hujagi nyumbani na nini, lakini can you basi for mara moja basi uje kwa ajili ya kumuona baba. Mwana mama anamuuliza hii ni namba yako eh? Anaambia hii ndio namba yangu. Basi hebu isave hapa ili isiwe mambo mengi. Anaambia basi hebu usibadilishe ili isiwe kazi sasa ku block block namba yako. Alafu huyo akaisha kuiblock. Upande wa pili huku alikuwa chairman Yoon Jong Pyong wa kampuni ya Queens Group ambao ndio baba yao na wale ambao walikuwa wanaongea dakika kadhaa zilizopita, anaachiliwa sasa huru kwa makosa yake ambayo alikuwa ameyafanya. Waandishi wa habari walikuwa wamejaa pale wanajaribu kuongea naye na nini, lakini mzee alikuwa hana maneno mengi. Hata hivyo sasa hivi ameshazeeka sana na ameshaanza kupata ugonjwa ugonjwa, kwa hiyo alikuwa sio mtu wa kuongea sana. Ila story kubwa pia ilikuwa ni kwamba katika kutolewa kwake mzee alikuwa akienda kugawa ama kurithisha kampuni kwa mtoto wake mwingine. Kwa hiyo ikawa sasa haieleweki itaenda kwa nani? Kwa Yoon Seri ambaye ni mtoto wake wa kike, ama kwa huyo mtoto mkubwa ambaye ni kakao, ama mdogo wao watatu. Basi mzee akafika pale nyumbani. Kufika pale akakuta watoto wake wawili wa kiume na wake zao pamoja na mke wake. Wakawa nao wanabishana sana, rushana maneno, mara huyu hapa sio alimpiga afisa wa serikali, huyu mwingine sio alikamatwa na kesi ya rushwa.
Akauliza tu, kwani hamjamtafuta Seri? Mbona niliagiza kwamba naye awepo? Yule kaka mkubwa anasema nilimpigia lakini akablock namba yangu. Yule binti sijui ukoje yule. Muda huo huo Seri naye akawa anaingia ndani. Kufika mule anaambia, baba, nimesikia kwamba umenihitaji. Sijajua kwamba kuna shida gani nyumbani. Anaambia hamna mwana, nilikuwa nataka nikuone lakini nilikuwa nataka tu nijue waendeleaje. Akamwambia, ah, kumbe ni hivyo. Basi ni sawa. Mimi nakutakia kila laheri, upone pia haraka, basi mimi nitakuwa ninaenda zangu. Anaambia lakini kabla hujaondoka nataka uchukue nafasi yangu, uwe CEO mpya wa kampuni. Watoto wake wakaanza, ah, baba bana, ndo nini hiyo? Hadi mke akasema, hey, mpenzi wangu, imekuwa hayo tena? Anaambia ndio Seri, nataka wewe uje kuwa CEO katika kampuni yangu. Uliacha hii nyumba miaka 10 iliyopita, ukaanzisha kampuni yako ya fashion na imekuwa moja kati ya kampuni kubwa sana, hata stock zake zinazidi kampuni yangu. Kwa hiyo naelewa uwezo ambao uko nao. Nataka wewe urithi nafasi yangu. Anaambia, ah, basi ni sawa baba, mimi nimekuelewa na nitafanya kama hivyo kwa sababu mimi lazima nikusikilize wewe. Sema naomba unipatie muda kidogo basi niweze kufikiria. Anaambia hamna shida, basi kesho tukutane afu tuongee vizuri zaidi. Anaambia kesho sitoweza kwa sababu kesho nina jambo moja muhimu sana kufanya katika kampuni yangu kule. Basi mzee akakubali kwamba wakutane siku nyingine ambapo atakuwa free. Basi siku ya pili ilipofika ilikuwa ni siku ambayo alikuwa anaenda kutesti maparashuti ya kufanya mchezo wa paragliding. Huyu binti alianzisha kampuni yake ya fashion lakini pia ya masuala mazima ya sport. Lakini sekretari wake akaniambia, mbona hii mambo unaweza kufanya na watu wa stunts alafu tukakutumia ripoti? Anaambia hamna. Kwani nani ambaye ni mmiliki wa kampuni? Sekretari akajibu ni wewe. Sasa inabidi nifanye mimi mwenyewe ili watu waone kwamba hata mimi ninaamini vifaa vyangu. Lakini sekretari anambia, lakini madam, tungefanya hata sisi tu alafu tukakuletea ripoti kwa sababu na mambo mengi ya kufanya. Anaambia wewe hata usijali, nitakuwa fresh tu. Si utabiri wa leo umeonyesha kwamba hewa itakuwa safi, upepo utakuwepo na utapakwa kiasi gani, basi mimi nitakuwa sawa tu. Kwa basi mwanamama akamfunga parashuti kisha akaanza kufanya huo mchezo. Kwa dakika kama 3, 4, 5 hivi mambo yakawa fresh kabisa, kwa hamna shida yoyote. Lakini ghafla akaanza kuona vitu kama havielewi. Makaratasi yako juu, mara trekta linapaa, mara kimbuzi kimepakwa kule. He, akazuize, ni mambo gani tena? Au mimi na ndoto za mchana, trekta linapaa juu kwa juu. Kumbe tornado ilikuwa tayari inakuja, na katika utabiri wa hewa haikudhaniwa kabisa kwamba itakuwepo. Kwa hiyo mwanamama akajikuta katika ukakasi wa kuwepo katika tornado humo ndani, na ikishafika hali kama hiyo hakuna namna yoyote ile ya kuweza kulicontrol parachute. Kwa hiyo mwanamama akaingia katika huo tornado na kuishia kuanguka katika pori huko sehemu ambako hata haijui kabisa. Lakini kumbe alikuwa ameanguka katika mpaka wa North Korea na South Korea. Tena yeye alikuwa ameangukia ndani kabisa ya North Korea, sehemu ambako jeshi kabisa la North Korea limewekwa pale kwa ajili ya kulinda mipaka ya sehemu hiyo. So unajua kabisa kwamba North Korea ni sehemu ambako Kim Jong Un anatamba na sheria za kule huwaga ni kali balaa, hasa kwa wageni. Tena wageni wa kutoka South Korea. Na binti alikuwa ameangukia hapo afu hata haelewi kabisa. Basi huko katika eneo la jeshi, huyu jamaa anaitwa Captain Lee alikuwa anaongea na mkuu wake wa kazi. Anamueleza sasa effect ambazo zimetokea kutokana na ile tornado ambayo ilikuwa inapiga muda wa mchana, kwamba kuna baadhi ya maeneo ambako fence imeanguka, zile electric wires zimepata matatizo, kwa sababu tuzime umeme kwa sababu mtu angeweza kushika ama angeweza kugusana na maji afu ingekuwa ni matatizo. Kwa hiyo inabidi tupalinde pale paka pale ambako serikali itakuja kupatengeneza. Bosi anasema sawa, hamna shida, lakini da ni kwa kweli ni dhahama sana, maana ilikuwa siku yako ya mwisho leo, afu kesho uende zako uraiani ukaendelee kuenjoy maisha na jeshi lako, lakini imetokea katika siku kama hii. Basi hamna shida, nyie endeleeni kupalinda mpake sawa, alafu sisi tutafanya mchakato wa haraka haraka, either tulete watu wengine ama pia tuparekebishe chap chap kabla mambo hayajawa mengi. Wakati hao wanaongea hayo, mwanamama Seri yuko msituni, alikuwa kama vile amezima hivi, hana fahamu kabisa, na ilikuwa ni usiku. Lile parashuti lake limeganda katika miti, katika yale matawi matawi. Kwa hiyo ni kama vile bado amening'inia kwa juu katika kiti chake kile, mwili wake ukiwa hauelewi chochote wala hauelewi kwamba yuko wapi. Na muda huu South Korea walikuwa tayari wanaendelea na search ya kumtafuta, maana tangu amepaa mchana leo tornado kutokea hakuna mtu ambaye ameonekana mpaka sasa hivi usiku. Secretary yuko pale, ambulance ziko pale, polisi wako na mahelikopta pamoja na gari za chini wanamtafuta, lakini hakuna mtu ambaye anaonekana. Alionekana ni cameraman tu ambaye alikuwa ameenda kushoot ile commercial. Sasa secretary anamuuliza, madam umemwona wapi? Anambia mimi sijui, huoni kama tornado ilitokea? Anambia wewe uko na kamera, uko na shoot kila kitu, kwa hiyo umepeleka wapi hiyo kamera? Anaambia lakini kweli, yani sehemu kama ile pale uwaze kwamba kamera imeenda wapi? Uko serious kweli wewe? Anaambia mkuu basi na akili na yeye. Sasa kama ulikuwa na wewe ndio ilibidi urekodi kila kitu ukijua kwamba kinaendeleaje. Kwa madam yuko wapi? Anaambia afu nyie kwa jinsi mlivyo nyie, nikipona hapa nitahakikisha kwamba ninawapeleka mahakamani. Kwa jamaa kaingizwa katika ambulance, secretary bado kachanganyikiwa tu, haelewi kama madamu wake yuko wapi. Anaongea na polisi, anawakaripia kweli kwamba nyie mnafanya kazi gani? Mbona kama hata mtafuti wa madamu wangu? Mko serious kweli na kazi? Polisi wanamtuliza tu. Mtulie ndugu yangu, tutampata, usiwe na wasiwasi. Asubuhi kafika kule mwituni, madam naye sasa ndo akawa anaamka. Kucheki hivi mazingira, haelewi yuko wapi na Ni msitu wa kutosha, ndo akaanza kupiga kelele sasa tuweze kumsaidia. Na muda huo wanajeshi sasa walikuwa wakifanya patrol katika maeneo hayo ya boda ambapo fensi pamoja na waya waya zile za electric za ulinzi zilianguka. Wakaanza kusikia kama vile mtu apiga kelele hivi. Captain Ray anamwambia mwenzake, hivi umesikia hicho kitu? Ni kama vile mtu anaongea hivi. Kwa kabidi wagawane, mmoja aende sehemu nyingine, alafu na captain aende sehemu nyingine, wajue jinsi namna ya kuweza kumsaidia mtu ambaye anapiga nduru kutaka kusaidiwa. Captain Lee akaishia kumuona. Alipomkuta pale, akaambia binti ashuke. Binti akaleta mambo mengi lakini akashuka. Akaanza kumuuliza maswali mawili matatu, binti akataka kukimbia. Mara akaanza kuondoka kabisa. Jamaa anambia mimi ninachokusaidia hapo, huko kuna mabomu ya ardhini. Binti ndo kusimama. Sasa ili anamfuata zaidi kuongea naye vizuri, yeye mwenyewe akaishia kukanyaga hilo bomu. Binti hapo sasa ndo akaamua kutumia nafasi ya kutaka kuondoka. Jamaa naye akaamua kumkunjulia tu alipomuuliza kwamba hivi kwa sasa kutokea hapa kwenda south ni wapi? Anaambia ukitaka kwenda south unabidi ufuate hiyo njia hiyo unaoenda afuta kutana na njia moja ya lami lakini pana. Alafu ukifika mbele utakutana na njia mbili, moja inaenda kushoto, nyingine inaenda kulia. Nenda kulia. Binti anambia nikuamini. Anaambia sikia, mimi ni mwanajeshi. Usinifanye nifanye maamuzi ya pili hapa afu ukamatwe. Kwa binti kabisa sasa ndo akimbie kurudi huko nchini kwao. Mara akaja mwanajeshi mwingine. Kufika pale jamaa amekanyaga bomu, anamwambia tu peleka hii command kwamba Captain Lee amesema kuna mtu ambaye ni wa South Korea anabidi akamatwe. Jamaa anamuuliza kwani ameingia kwa kutaka ama ni kama spy hivi? Anaambia ni mwanamke tu wa South Korea ambaye ameingia hapo kwa bahati mbaya. Kwa hiyo waambie kwamba wamkamate lakini wasimpige risasi. Yaani wamshike tu lakini wasimfyatulie risasi wala nini. Kwa jamaa akakubali basi, akaenda kupeleka hizo taarifa kwa watu. Sasa kabla ya kupeleka hizo taarifa basi akamsaidia Captain Lee kutoa bomu ambalo alikuwa amelikanyaga hapo chini kulideactivate ili lisimlipukie. Baada ya wengine sasa kupata taarifa akaanza kumkimbiza huyo mwanamama kuona kama atampata ama ni vipi. Lakini kuna mahali wakaishia kumuona kwamba yule anakatiza katiza mahali. Wakaanza sasa kumkimbiza. Sema shida ikawa ni moja, wakawa hawezi kumpiga risasi. Ikanabidi tu wampigie kelele kwamba asimame. Na mwanamama alikuwa ana mbio balaa. Inawezekana huyu ni mtu ambaye anafanyaga mazoezi na kufanya ile marathon mara nyingi. Wanaume wakawa bado tu anaruka naye, kimbia kushoto akienda wako naye, kulia wako naye. Mara wakafika mahali nisema ambako wamepanga mabomu ya ardhini pale. Wale jamaa wakaogopa hadi kwenda, lakini binti akawa anaenda tu kama kipepeo. Wanashangaa, "Hey, lakini usimzi na mabomu huyo." Binti paka amepamaliza hakuna hata bomu moja ambalo alikuwa ameliactivate. Wao ikabidi wapite pembeni pembeni hivyo wazidi kumfukuza. Kufika sasa mbele ilikuwa ni sehemu ambapo kama akiingia tunakwenda huko anaenda katika residence za nyumba za wanajeshi. Kwa hapo sasa itakuwa jao zaidi kwa sababu atakuwa amekamatwa, lakini pia hawa wataonekana kama vile hawafanyi kazi yao ya kulinda. Wakaanza kumpiga kelele, wewe uko sio, rudi huko, huko hapana. Yakawaelewi wale wanaongea nini wale, mpaka siwaelewi. Lakini binti akaamua kuruka tu, mama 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 mama, tumekufa. Ikabidi sasa watume radio signals kwa jamaa mmoja ambaye yupo katika station moja hapo juu ili basi aweze kumkamata. Wale wengine wakawa sasa tena wanajua kabisa kwamba hapa imeisha. Yaani hapa tunaenda kuchinjwa kama binti akionekana. Huyo jamaa mwenyewe pia akaamua kumtumia radio signal, akawa hata hapokei. Kila akimuita, kila akitumia code name, jamaa hata hakusikia. Kumbe alikuwa zake anaangalia K-drama, anaangalia namna ambavyo mapenzi yanaenda. Ndo kwanza analia, chukua huo mkufu jamani, anakupenda sana. Ah, kwa kweli watu ambao mapenzi halisi wao wapo jamani duniani. Muda huu mwanamama anapita, mwingine yupo katika shamba analia, anaangalia barua ambayo mama yake amemwandikia kwamba ninatamani basi umalize miaka yako 10 ya service katika jeshi, alafu urejee salama kabisa nyumbani. Sisi pamoja na wadogo zako tunakutegemea na tunakusubiria na tunakupenda sana. Yuko analia kweli, mama nimekumisi. Muda huo binti akaa anapita nyuma yake, yeye hata hana habari. Sasa wakati binti Seri anaendelea kukimbia na kuendelea kuokoa maisha yake kule North Korea, huku mama akaa anapata wasiwasi sana kwamba kweli mwanaye ameondoka nyumbani, lakini si haki aende kufia sehemu ambako hata hapaeleweki. Muda huo mke wa kaka yake mkubwa ambaye jana walimpigia simu yuko pale anafanya eti maombi kwamba nafasi ambayo ilibidi iwe ya mume wake anaenda kupewa mtu ambaye hata hakuwepo nyumbani. Ni kama vile story ya mwanampotevu hivi. Mara akapigiwa simu. Hapo alikuwa ana huzuni balaa. Amepokea simu ya mume wake, anaambia nini? Mimi nipo kwenye maombi hapa na wanajumuiya, tunataka tuombee jambo lako, una shida gani? Anaambia sikia, Seria amepotea hapa na tunamtafuta. We unasema kweli? Amepotea? Kweli amepotea kabisa? Akaanza kufurahi. Sasa wale wanajumuiya kana shangaa. Usikuwa ananungunika dakika mbili zilizopita, mbona kama anafurahi? Ndio kukumbuka kwamba kumbe inabidi nionyeshe sura ya manunguniko. Akarudi pale na akaanza kusema jamani, tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu. Wale wengine wanasema haleluya. Lakini muda huo katika eneo lile ambayo sasa kama kufanya paragliding jana, bado search inaendelea tu. Polisi wako pale sasa hivi, hata baba na mama nao wamekuja katika eneo la tukio. Lakini sekretari wa yule binti ni anaumwaga moto. Yaani polisi mnafanya nini kwani?
Mmeleta mbwa wawili watatu sijui sasa hawa wanatosha. Ona jinsi eneo lilivyo kubwa hili. Leteni mambo ya kutosha, mahelikopta manini, sisi tutawalipa. Mbona kama mnaleta mambo ya kijinga kijinga sehemu ya kazi? Mzee pamoja na mama wakati wametulia kwenye gari, hawana hata nguvu ya kutoka kwenda kufanya hiyo search. Mama akanamkumbuka mwanaye tu kwamba mwanangu, hata kama alikimbia nyumbani lakini mwanangu jamani, mwanangu. Hasa muda huu huku kambini wanajeshi wakaanza kumwagiana moto. Wanaangalia ile CCTV inaonyesha binti anapita, alafu wao wamekaa tu kwa wakaanza kupeana lawama. Ni mimi jamani, nilikuwa naangalia movie wakati wa kazi. Mwingine anasema ni mimi bana, usimlaumu huyo, mimi nilikuwa naangalia picha ya mama yangu muda wa kazi. Wako bwana we. Sasa kwa hapa tukisema tuanze kumlaumu kila mtu hapa, basi ndio kama mambo gani? Kama ni kulaumiana, wa kwanza inabidi awe Captain Lee, maana yeye ndo alimruhusu mtu akimbie. Captain Lee akamwangalia, anambia kwanza ulilewa jana, umekuja kazini uko soba. Alafu unaniambia nini? Unajua hapa yaani hamna faida kabisa kuanza kutafuta kwamba nani wa kumblame. Hapa tufanye tu kazi ya kumtafuta huyu binti, alafu tujue namna ambavyo tunadili naye. Basi ndio kilichobakia hicho. Jamaa anaogopa kwa sababu taarifa zikienda kwa mzee mwenyewe kwamba alikuwa amelewa wakati wa kazi, inakuwa ni kifo hapo hapo. Sasa wakati hayo yanaendelea huko North Korea, huko South Korea tunakutana na mtoto mdogo kabisa katika familia ya yule mzee, yuko na mke wake. Mke wake anambia, lakini unajua nini mume wangu? Nafasi hapa imefika. Umemwambia afu unajua unanichanganya. Nafasi ya nini? Hebu ongea vizuri. Nafasi ya kuwa CEO wa kampuni. Sio binti amepotea, kaka mkubwa yeye naye anahangaika kumtafuta. Kwa sisi hapa tumepata ka loophole ambako tunaweza tukakatumia kwa ajili ya kufanya hiyo issue. Yani yule brother alichoka. Dada amepotea afu wewe unaongea masuala ya nafasi. Asema okay, nao ni jambo la maana. Kisha huyo akaendelea na shughuli zake, maana ni kama ya kuwa tu mke wake anamchanganya. Huko North Korea bado tu search ya binti inaendelea. Wakafika mahali wakuta kama kwenye mti kuna kama kialama fulani binti alikiweka, alikuwa anataka ile kwamba asiende afa karudi sehemu ile ile bila kujitambua. Lakini pia wakuta nguo zake ambazo alikuwa amezivaa mwanzoni maana zilianza kuchanika, kwa akaamua azivue. Kwa akajua kabisa kwamba wako sehemu sahihi kabisa ambako wanaelekea. Binti mwenyewe akawa amefika katika kamji kamoja hivi, akawa anafurahi sana kwamba jamani, Mungu ni mkubwa. Mungu anipe nini mimi? Mimi nilikuwa najua kabisa kwamba nitaishia huko North Korea na wale jamani wabaya kweli kweli. Hemu hapa nitaenda huko, nitaomba simu, nitampigia daktari, nitapigia familia yangu. Akaja kuniokoa, hamna shida. Ila nafika katika kimji hicho kwanza, mbona mpaka giza? Akiwa mtu amelala. Lakini wale siku zote wakilala wao lazima taa za nje. Mara kuna mtu anapita na ng'ombe hivi. Anajaribu kuomba msaada lakini mtu haongei lolote. Lakini kufika tu pale mbele akaanza kuongea na wale akina mama ambao walikuwepo pale. Kwamba jamani, ulikuwa ni usiku mrefu jamani, mmelala salama mlikuwa vizuri Jamani basi jambo ni jema sana. Mara ndo taa zikawashwa. Taa kuwashwa hivi, mara watoto wakawa wanaenda shule, wengine wakawa wameenda katikati ya huu mji afu wakaanza kuimbaimba. Alafu kukawa kuna linguzo linene sana liko pale mbele limeandikwa the great leader is always with us. He, hiyo bado ni North Korea. Binti aliyamaki tu. Hasa wakati anaendelea kushangaa shangaa pale kile ambacho kinaendelea pale, wale wakina mama wanafanya jogging pale na nini, afu gundua kwamba yupo North Korea, likaa kuna gari la jeshi linakuja. Alafu hilo gari ndio lina hadi mkuu wa Captain Lee ndani yake. Mara taa zikampiga hivi kwa kaa kile ambacho kinaendelea. Na kama akikamatwa itabidi achukuliwe mpaka sehemu ya kufanyia interrogation. Ndio ikabidi jamaa apite pale kama Spider-Man afu amuokoe amuingize katika geti la nyumba yake. Asa ile wamekaa hivi wanaangaliana, bila shanga, he, ni yule yule muni ambaye nisema ni type yangu mwenyewe kuniokoa. Wow, this is so nice. Akaanza kufurahi pale. Na sasa swali linakuja, kwa nini Captain Lee anahangaika sana kumsaidia huyu dada wakati majukumu yake yanamtaka adili naye perpendicular bisector?